Na mtazamaji, tukirejea ni kujuze mengi zaidi kwenye TV47 habari. Huduma za matibabu ya dharura nchini zinatarajiwa kuimarika na kuwa zenye utaratibu zaidi baada ya serikali kuzindua rasmi kituo cha kitaifa cha kukabiliana na dharura chini ya mpango wa afya ya jamii SHA. Kituo hicho kitakuwa kikiratibu huduma za dharura za afya kwa kutumia ambulensi kote nchini kupitia nambari mpya ya dharura ya 922. Mwandishi wetu Susan Locho anatupasha mengi zaidi.
Dakika chache baada ya hitilafu ya afya zinaweza kuamua kati ya uhai na kifo. Serikali sasa inaamini changamoto ya kuchelewa kwa huduma za dharura za afya itapungua kupitia kituo cha kitaifa cha kuratibu upatikanaji wa ambulensi katika visa vya dharura. Kupitia mfumo wa GPS, wahudumu wa afya watakuwa wakipokea simu za dharura kubaini gari la wagonjwa lililo karibu zaidi na kulielekeza kwa mwathiriwa bila kuchelewa.
From the center you've seen, we will be able to make decisions on when a dispatch is due, the number of life-threatening conditions we have in the country, the number of ambulances we need, the budget requirements that we require.
Kwa sasa, ambulensi 586 kutoka kaunti zote 47 zimeidhinishwa kutoa huduma hizi, zikiwemo 35 zenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa mahututi na ambulensi mbili za majini zinazowahudumia wakazi wa maeneo ya pwani.
This service must work for the pastoralists in Turkana, the farmer who is looking after his coffee in Nyeri, the fisherman in Homa Bay, the hustler in Nairobi, the family traveling on the Rironi Mau Summit Road or on the road to Mandera.
Rais William Ruto ametangaza kuwa nambari ya dharura 922 ni ya bila malipo kwa mitandao yote ya simu.
The former NHIF, possibly 6 years to pay what we have paid in 1.5 years. We have trained and deployed 107,000 community health promoters to take preventive and primary health care directly to households. The Primary Health Care Fund has so far paid 23.3 billion to more than 10,000 health facilities contracted by SHA.
Aidha, SHA itagharimia usafiri wa gari la ambulensi huku wagonjwa wakipata huduma za matibabu bila malipo katika kipindi cha saa 24 za tukio la dharura. Wakati huo huo, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameahidi kuongeza magari mengine 20 ya wagonjwa ya huduma za kiwango cha juu. Susan Locho, TV47, Nairobi.